Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom watoto wa Mungu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa neema ya pekee hata siku ya leo kufika madhabahuni pake. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake na matendo yake makuu kwenye familia yangu. Kwanza kabisa nianze na mtoto wangu huyu. Siku ya Jumatatu iliyopita baada ya ibada ya Jumapili, niliporudi nyumbani nilikuwa nasikia tu kama kuna uzito uzito fulani moyoni. Lakini kawaida yangu siku zote usiku naamka, naomba, nafunika watoto wangu, familia yangu, nakabidhi vita kwa Bwana. Basi sasa siku ya asubuhi waliondoka na dada yake, walienda kununua vitafunwa. Nikamwambia mimi najisikia kula miogo, mkanichukulie. Wakasema sisi tuna chapati. Wakasema, nikamwambia haya ninyi mkanichukulie. Walipofika kwa huyo mama, maana ni jirani tu hapo nje ya geti. Ile wamefika, sielewi nini kilitokea. Wakati yule mama anaipua miogo, huyu mtoto wangu akaambia, mtoto wangu akawa ameangukia kwenye yale mafuta. Mimi nilikuwa nimejilaza tu kwenye kochi, mara nikaona wakaingia. Ile wameingia nilikuwa sijui kama wameshaingia tayari, kwa sababu nilikuwa nimejiegesha tu kwenye kochi alafu nikapitiwa na usingizi. Nikakuta tu mtoto amejaa michanga kifuani na tumboni. Nikamuuliza dada, kwani ulimwacha wapi? Akasema sijamwacha popote mama, ila ameangukia kwenye mafuta. Ninamshangaa Mungu sana kwa sababu sikupanic chochote, nikasema mtoto wangu ni mzima. Nikamchukua nikaingia naye chumbani. Kulikuwa na maji ambayo dadi alimpa mume wangu. Kuna kipindi dadi mume wangu alienda shamba akawa amempa yale maji, nikafika nikamnywesha. Halafu ni yale maji nikachanganya tena kwenye maji ya kuogea, maji ya baridi kabisa, nikamwagia mtoto kifuani, nikamsafisha. Nikasema mimi siendi hospitali wala siwezi kumpa dawa yoyote. Jehova wedi naamini umemponya mtoto wangu, wala sitaenda hospitalini. Nikatoka naye sebuleni, yule mama sasa akawa anagonga. Akaja kama mara mbili hivi. Maana anakuja kuniambia sasa mtoto imetokea bahati mbaya, akaambiwa ana kazi, ndo wakati namsafisha mtoto. Baada ya hapo nikawa nimemfuata mimi mwenyewe nje. Akaniambia naomba unisamee, imetokea bahati mbaya, mtoto ameangukia kwenye mafuta jikoni. Nikamwambia hamna shida, mimi mtoto wangu ni mzima. Alifikiri labda anafanya utani. Nikarudi ndani. Akawa anawaambia watu mtoto wa yule mama ameungua, mtoto ameungua vibaya, ameangukia kwenye mafuta hapa kwenye mihogo. Imagine ile karai la mihogo. Siku hiyo yani ilipita, ilifika kama mida ya saa 6 hivi, kuna wamama wa majirani zangu wakaja wawili, wakasema tumekuja kumuona mtoto, tumeambiwa mtoto ameungua vibaya. Nikamwambia mtoto wangu ni mzima. Wakamkuta anacheza tu vizuri. Nikamwambia mtoto wangu ni mzima. Baada ya hapo walifikiri labda nawatania, wakawa wanamshangaa mtoto anavyocheza na furahia, akaanza kuwaombea na wao wenyewe. Baada ya muda kidogo nikawaonesha sasa kifuani. Nikafunua nikamwambia mwangalieni kifuani na tumboni. Kulikuwa tu kuna alama kidogo. Basi baada ya hapo wakawa wameondoka. Sasa yule mama kumbe yeye alikuwa anawaambia tu yule mtoto wa watu ameungua na ameungulia hapa hapa kwangu. Kwa hiyo alifikiri labda mtoto ameungua kabisa, kwa sababu yani mafuta yako jikoni, imagine. Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu mimi nilibaki tu namshangaa Mungu, nikamwambia Mungu, yule mtu wa nne aliyotokea kwa Meshaki, Shadrach na Abednego ndo aliomuokoa mtoto wangu, hajaungua. Ushuhuda wa pili, napenda kumshukuru Mungu, amenisaidia nimejifungua salama. Nilipita kwenye changamoto ngumu sana. Kipindi wakati natafuta mtu wa kukaa naye pale nyumbani, Wakati nikiwa mjamzito nikawa nimetafutiwa mtu akaja pale nyumbani, na alikuwa ni binti mzuri tu kwa kweli, namshukuru Mungu. Lakini kumbe katika kutafuta kwangu nilitafuta tu niseme kwa akili zangu. Alipoingia nyumbani kwangu, yani mambo yakawa magumu sana. Yani mambo yalikuwa ni magumu kwa sababu mwisho wa siku baada ya ibada ya tarehe 30 mwezi wa 4, hapo ndo tuligundua kwamba tunaishi na mtu aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Tulikaa na mtu karibu miezi 8. Kumbe ni mtu ambaye alikuwa anatumika kwenye madhabahu ya giza. Kwa muda wote huo kuna vitu vingi sana vilikuwa vinaharibika, lakini sisi hatukuacha kuomba. Na mume wangu siku zote alikuwa ananiambia hii ni vita, tuombe. Na mimi wakati ameingia nyumbani kwangu nilimwambia kama una chochote, mimi niko kwenye madhabahu sahihi, ipo siku tu vitagundulika. Yaani nijisikia tu kumwambia hivyo, na wala yeye hakusema chochote. Kwa hiyo ile tarehe 30 mwezi wa 4, ile ibada dadi tulipomaliza akasema nataka niwabariki.
I want to speak the word
Lakini nataka nitamke neno la baraka.
of blessing. God whom I save, Jehovah Word, is going to release all what you deserve.
Mungu nayemtumikia, Mungu neno anaachilia kwako yote unayostahili,
Nobody can block it.
hakuna wa kuzuia.
And anyone who will take anything from you
Na yeyote atakayechukua hiyo baraka kutoka kwako atairejesha
is going to bring back. In the mighty name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ. I'm seeing a beautiful testimony here.
Ninaziona shuhuda hapa, shuhuda hapa, shuhuda hapa, shuhuda hapa, shuhuda hapa, shuhuda hapa.
Testimony here. Testimony here. Testimony here. Testimony here. Testimony here. May the Lord is going to open anything. And this word blessing is going to wipe away all the hindrance.
Na hili neno baraka litafuta vikwazo vyote.
The demon that was holding your financial
Lile pepo lilokuwa linashikilia uchumi wako
now is broken.
sasa linaondoka,
Yes, now is removed.
sasa linaondoka.
Blessed in Jesus' name.
Umebarikiwa katika jina la Yesu.
Testimony continues.
Hapo hapo ndo kila kitu kilianzia hapo. Baada ya kufika nyumbani tulimuombea wenyewe. Maana siku zote ilikuwa tunasema tumuombee. Yaani ilikuwa yani tunakuwa tuna yani kama vile sijui tunashikwa nani, yani uzito fulani, kesho kesho. Mpaka hiyo ibada ya tarehe 30. Ndo hapo sasa na sisi kama tukawa tumefunguka fulani hivi. Kwa hiyo tulipomuombea tukagundua kwamba ilikuwa ni vitu vingi sana. Pamoja mimi nilikuwa naona tu kama ni ndoto, na kwa sababu tumefundishwa madhabahuni hapa kuomba, kuna maombi ya kufuta. Ndugu zangu, nataka niwaambie kuna siri kubwa sana kwenye maombi ya kufuta. Usipuuze kitu hata kama umeota. Futa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona tu kama ni ndoto, lakini kumbe nilikuwa naambiwa futa eti ombea hiki. Nikawa naombea. Katika kujifungua kwangu, adui alikuwa amekusudia. Adui alikuwa amekusudia yani nikose mtoto na mimi mwenyewe niwe nimeondoka duniani. Nikawa naenda kliniki. Wakati naenda kliniki, nikawa wakati namuuliza Mungu nikajifungulia wapi, nikawa nimeona ile sehemu ambayo nilikuwa naenda kliniki, yani nilikuwa naenda kusahaulika. Na katika kumwombea yule binti, spirit zikawa zime confess hivyo kwamba ilikuwa tu niende hospitalini nisahaulike, afu atimize kile ambacho alikuwa amekusudia. Imagine unakaa na mtu ambaye ametumwa, yani ameandaliwa kabla sijaolewa. Ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii, Mungu wa Nabii Sanga. Ameniponya, ameponya familia yangu. Chochote kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa, Mungu wa Nabii Sanga ameniepusha. Pamoja na hilo, Katikati ya kile nilichokuwa napitia ni pamoja na huyu mtoto pia, kwa sababu pia target ilikuwa na huyu aondoke. Lakini pia kuna vitu vingi ambao walikuwa wanajaribu kupanda kwa mtoto, lakini siku zote tulikuwa hatuachi kufunika watoto wetu kwa damu ya Yesu. Na kuhusu mtoto, kuna ugonjwa ambao ulikuja kuibuka hapo hapo. Tukawa tunaomba, mume wangu akaniambia hii sio hali ya kawaida, lakini hospitalini waliniambia ni pumu ya ngozi. Katika kuomba, yani baada ya hizo spirit kumanifesti, kumbe walichokuwa wamekusudia juu ya mtoto kwamba huo ugonjwa hata akiwa mtu mzima awe na ugonjwa wa ngozi tu. Kwa sababu ilifika mahali nikawa natumia tu dawa, yani simpaki mtoto mafuta, nikawa nampaka dawa. Unapompaka vile vipele vinaisha. Lakini kumbe mwenzangu upande mwingine akiingia naye chumbani au mtoto amemkimbilia kidogo, anaenda nampaka tena yale mafuta yake. Nikakumbuka siku moja kuna mtumishi wa Mungu mahali hapa tulikuwa tunaongozwa maombi ya asubuhi, akawa anasema mkiwa mnatafuta wasaidizi wa pale nyumbani huwa mnaomba au mnaunganishiwa tu, kama yani niletee tu yeyote. Kwa hiyo nikawa nimekumbuka sana, kumbe nilitumia akili zangu sikumuomba Mungu. Lakini pia niseme kupitia hilo nimejifunza mambo mengi, kwamba Jehova Wedi hajawahi kushindwa. Yaani siku zote hajawahi kushindwa, kwa sababu kwa vita niliyokuwa nayo kwa kweli nimemwona Mungu. Mpaka nimesimama hapa nasema asante Jehova Wedi kwa kuniponya. Asante Mungu anabisanga kwa kuniponya. Maana leo familia yangu ni wazima na wote tunamtukuza Jehova Wedi. Ushuhuda wangu wa tatu, ninamshukuru Mungu kwa kumponya mume wangu. Kuna kipindi alikuwa mazoezini tu huko kazini, akawa ameumia kwenye uti wa mgongo karibu na kiunoni. Aliporudi nyumbani akawa analalamika maumivu maumivu. Akawa ametumia dawa. Baada ya kutumia dawa ikaonekana kama dawa hazisaidii. Akawa anatafuta sasa kwenda hospitalini mpaka akafika Muhimbili. Akawa anaambiwa sasa ili apone labda afanyiwe operation. Baada ya hapo si tuliendelea kumwamini Mungu. Sasa siku zote unajua adui anapokuwa anataka kuharibu vitu, yaani kuna muda unakuwa kama unasahau, unaona labda ni kawaida kwa sababu niliumia mazoezini, basi ni kawaida tu nitapona labda kesho, labda kesho kutwa. Kuna siku nikawa nimeota dadi anamwombea mume wangu. Baada ya kumwombea spirit zikamanifest zikasema tulikuwa tunataka tu tumtese. Nikawa nimemwambia mume wangu. Na dadi kweli akamwambia ukienda Muhimbili ukirudi basi utaniambia hayo majibu ulivyoambiwa. Na yeye alikuja kumtafuta dadi akaenda kaongea naye. Kipindi alikuwa shamba akawa amepata kuombewa. Baadaye akawa anasema mimi kuanzia leo, siku hiyo tena aliondoka akaacha dawa nyumbani kabisa. Maana ikawa yani kupitia huo ugonjwa tulipitia wakati mgumu sana, kwa sababu madeni yakawa yanaibuka, kwa sababu kuna watu wengine ambao unaenda kwenye hospitali zao ambao hawataki sijui mambo ya bima wala nini. Kwa hiyo unakuta hatuna kiasi cha pesa ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo ilikuwa lazima tukope. Tukaishi kwenye madeni, tukaishi kwenye hali ngumu sana. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kupitia hilo pia amenifundisha thamani ya kuijua hata shilingi 100. Kwa sababu ilikuwa inafika kipindi yani hata kuitafuta hiyo shilingi 100 ndani huipati. Lakini namshukuru Jehova Wedi sana, amekuja kumponya mume wangu. Yani tulikuwa tumeshasahau kabisa. Siku akaambiwa basi kutokana na tatizo lako labda ubadilishe godoro pia. Mume wangu akaenda kununua godoro kweli, akaileta. Lakini ile godoro wakati amelileta ndo kesho yake, kama kesho yake au siku mbili baada ya hapo akawa ameondoka kwenda kazini. Kwa maana hiyo hakulalia kabisa ile godoro, kusema kwamba ndo limtibu, hapana.
Akawa ameondoka hivyo kaelekea kazini, maana tulikaa miezi 3 yuko nyumbani. Yaani ilifikia hatua kwamba kuna dokta mmoja ambaye tulienda akasema, yani wewe hata sijui vipi, maana yani saizi ungekuwa umekaa kabisa, kwa sababu alishaanza yani huku kwenye vidole vya miguuni vimeanza kufa ganzi. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo lote kuanzia kiunoni kushuka chini. Lakini tukawa tunamshangaa Mungu sana jinsi alivyokuwa anamshikilia mume wangu mpaka alipomponya. Siku hiyo akaondoka kabisa kwenda kazini, akasema sichukui dawa. Nikampigia simu nikamwambia mbona umesahau dawa? Akasema hapana, mimi nimeacha dawa, nimeamua tu Jehova Wedi mwenyewe aniponye. Na kweli baada ya hapo haikuchukua muda, yani kama vile tulikuwa tumeshasahau kabisa. Yaani hata simsikii tena akiwa analalamika sijui maumivu au ni nini. Yaani namshukuru Mungu. Hata nilipojifungua aliweza hata kupiga deki kabisa kwa kuinama. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu amemponya mume wangu.
Na Irene, hongera sana kwa ushuhuda.
Asante, utukufu kwa Jehova Wedi.
Amina. Kabla hatujakuruhusu urudi kukaa, na neno lolote kutoka kwa Bwana kwa ajili ya kanisa kutokana na shuhuda ambazo Bwana amekutendea?
Amina. Mimi kwanza nataka niwaambie kanisa, kwa mama au kwa baba ambao saa nyingine kuna wakati mnatafuta mabinti wa kukaa pale nyumbani wa kuwasaidia. Ya kwanza muulize Mungu kwanza. Maana hapa sikio mimi neno lilitoka tu kwa mtumishi wa Mungu kwamba huwa mnamuomba Mungu awape au wa kuwasaidia huko nyumbani, au huwa mnaunganishiwa tu. Ndio maana unakuta mnaishi na mabinti wengine wanatumika katika upande wa pili. Kwa hiyo omba mama ulioko hapa, na hata kama ulikuwa hujaomba, kama ameingia nyumbani kwako, usiache kila kitu akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usiache kila kitu ukategemea kwamba akufanyie, kwa sababu katikati ya hilo binti alitoa siri nyingi sana. Kumbe vitu vingine mimi nilikuwa nafanya, kumbe Mungu alikuwa ananiongoza tu, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Na msiache kuombea watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Na ushauri mwingine pia ambao nataka kuambia watoto wa Mungu, katika hali zote unazozipitia kama mwanadamu, usimwache Mungu.
Ongeza makofi ya utukufu kwa ajili ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye kusimama tu hapo tayari ni ushuhuda kwamba Bwana amemponya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mtoto wa Jehova Wedi, angalau utusalimie tu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Kwa majina naitwa Ambrose Morris, ni mtoto wa kiroho wa Nabii Sanga. Nimeambiwa nisalimie, lakini nimeshindwa kukaa kwa sababu what God has done to my life ni kitu kikubwa sana. Alichokisema mke wangu ni halisi kabisa na seriously, maisha yako rohoni. Kama siku zote baba yetu wa kiroho anavyosema, maisha ni rohoni. Ukishindwa rohoni, umeshindwa mwilini. Nasema haya kwa sababu alichokiongea mke wangu mimi nimekiona wakati anakipitia, na yale ambayo mimi nilikuwa napitia mimi ndio nimeyashuhudia na nini Mungu amefanya kwenye haya maisha yetu. Kuna kitu ambacho mi natamani nikiongezee katika haya ambayo ameyasema mke wangu. Unajua, tunaweza tukawa tunaishi na watu mbalimbali, watu tofauti tofauti, lakini Wakristo ambao tumeokoka, ambao tunamwamini huyu Yesu, tunataka kumaanisha sana katika kuomba. Don't usikaribishe anything of Luciferian in your house. Kama hakikisha, as long as you pay the rent, as long as you are the owner of the house, Make sure anayekuja anafuata taratibu za nyumbani kwako. We are only safe, tuko salama tu pale ambapo tunaweka misingi yetu kwa Mungu wetu tuliye naye. Mimi sikujua kile ambacho nafanya, nilikuwa naona ni kawaida. Lakini in my house, whether you are Muslim, Buddha, Christian or what, asubuhi if we pray, wewe unashiriki kuomba. Mchana kama tunaomba, unaingia kwenye kuomba. Usiku kama tunaomba, unaingia kwenye kuomba. Na nilikuwa nafanya ni kama utaratibu, lakini ndio kitu ambacho kimenifanya mimi niwe salama. Imagine unakaa na mtu anachukua vya kwako, alafu anavipeleka katika madhabahu nyingine ili vikatumiwe vibaya. Kwa hiyo ni maombi tu ndio ametuweka salama. Na unanunua vitu unaleta ndani ya nyumba, unashangaa yani vinaisha ghafla. Unanunua sabuni ya kudekia inaisha ghafla because kwa sababu unaombea. Kumbe kila ambacho tunakiombea kinafanyika kuwa damu ya Yesu. Yani hata ile pipi ambayo unainunua nyumbani, make sure you pray for it. Ndio kitu ambacho kinatufanya tunakuwa salama mpaka hii leo tunatembea, tunaishi, ni kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo ipo juu ya baba yetu wa kiroho. Mimi sikujua mwanzo kwamba ipo haja ya kuombea kila kitu. Ipo haja ya kuwa na maombi ya kukabidhi vita. Ipo haja ya kuwa na maombi ya kufuta. Ipo haja ya kuwa na maombi ya rehema. Sikujua mwanzo, yani sikuelewa, lakini nimekuja kupata maana baada ya kipindi cha miezi 8 ambacho nimepitia ndani ya nyumba yangu. Ni kweli niliugua ugonjwa ambao nilipata shida ya mgongo na ilionekana natakiwa kufanyiwa surgery. Yaani natakiwa kufanyiwa operation kabisa. Lakini dokta mmoja akanishauri akaniambia usifanye operation kwa sababu inawezekana ikakupelekea ukashindwa hata kusimama. Na kuna dokta akaniambia wewe unatembea kwa sababu ni mtu wa mazoezi, lakini ingekuwa sio mtu wa mazoezi ungekuwa saizi umekaa. Imagine. Ila Jehovah Word is mighty to do anything. Kuna siku mimi nikiendaga shamba huwaga natamani nisiondoke bila daddy kunigusa. I believe kwamba this man if touches me, yani everything is okay. Yani I will make sure daddy ananigusa. That is my life. Sidhani kama mwenyewe anajua. Na pengine labda anajua kwamba huyu jamaa ananitafuta popote nilipo ili nimguse. Lakini siondoki mpaka nihakikishe huyu, ama kama hajanishika mkono basi anishike kichwani, anishike popote, lakini huyu amenigusa. Yaani hata kama itagharimu vyovyote, lakini nihakikishe amenigusa. Na kweli kila nikienda shamba Kibaha, dadi ananigusa. Na vyote ambavyo naendaga navyo naamini sirudi navyo, na viacha kule kule. Na kuna siku nilikuwa namsimulia rafiki yangu mmoja, nilikuwa namwambia Mungu ameniambia ataniponya, kwa hiyo it's just a matter of time. Ona, kwa hiyo mimi Mungu ameniambia niponye. Kwa hiyo wakati naacha dawa nyumbani, yani nilimaanisha. Yaani wakati naachana na dawa nyumbani nilimaanisha. Nikasema kama Mungu amesema ni swala la muda tu. Kwa hiyo now I'm okay. Na kuna siku nimeenda shamba, wakati nimemwambia dad nimeambiwa nisifanye kazi ngumu, nimeambiwa nisicheze mpira, niachane na mpira. Dadi ndio anakupa jembe kalime. Dadi ndio anakupa jembe Amrosi kakwatue pale. Sasa lakini kwa sababu unaelewa anachokisema, Haikuwa shida. Na nilikuwa najua kwamba Mungu ameshasema inawezekana hii ndiyo sehemu ya kuthibitisha kile Mungu alichosema kwamba nimekuponya. Kitu kingine ambacho napenda nikazie ni swala la kujifungua kwa mke wangu. Huyu mtoto ambaye mmemuona yuko pale, ambaye mke wangu amejifungua, ilikuwa ni vita kubwa sana sana, kwa sababu sisi ndio tulikuwa kwenye nyumba, tulikuwa tunaelewa nini kinachoendelea. Mara anakutana na dreams mtoto mlemavu, mara anakutana na dreams mtoto ana shida mahali. Lakini maombi ambayo tulikuwa tunaomba ya kufuta yametusaidia. Jehova Wedi ametutendea. Yuko hospitalini, ndio maana nakwambia ni maisha yako rohoni. Yuko hospitalini, nimempeleka hospitali, narudi nyumbani, amekuja mtu nyumbani kwangu, nimuombee. Nikamuombea. Nimemuombea yeye, namuombea, spirit zina manifest, zinasema wewe una bahati, huyo Mungu uliye naye, huyo Mungu wenu anawapenda. Yule mkeo amejifungua. Hajajifungua, ndio maana nakwambia maisha yako rohoni. Hajajifungua, lakini spirit nasema amejifungua mtoto mzuri wa kike mrembo, sifahamu jinsia. Sifahamu jinsia. Spirit nasema mtoto mzuri wa kike mrembo, tulitaka atoke mlemavu, hana miguu. Imagine. Spirit zinasema hivyo. Alafu asubuhi nafika alfajiri, mimi nafika hospitali, mke wangu ndo anajifungua, na ambao amejifungua mtoto wa kike mrembo. Kwa hiyo sometime yani tunatakiwa kuwa rohoni. When you are in the spirit you see things katika watu wa dunia hawaoni, kwa sababu roho zinaona vitu ambavyo watu wa dunia hawavioni. Yani kama tutakuwa mwilini, yani wao wataenda ahead of us, lakini we have to be in the spirit, we will be ahead of them. Hallelujah.
Amen.
Naomba niishie hapa kwa sababu nikisema niendelee taongea vitu vingi na muda ni mchache.
Kabisa, ubarikiwe. Kanisa, tuongeze makofi ya utukufu kwa ajili ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niwaruhusu watoto wa Mungu mkakae. Mungu awabariki sana, tunzeni ushuhuda. Kama kanisa tumejifunza mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.